Hakikisha unampenda mume wako. Hakikisha unampenda mume wako. Wewe Chale, hakikisha unampenda mke wako. Hakikisha unamtii, hakikisha unamvumilia. Cha mwisho, hakikisha unakuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu ndio hapo sasa, ndio shetani ameshaingia sasa hivi kwenye ndoa. Hakuna uaminifu. Musungu gokete laki mumunumba, omugosha hata mio mugila. Wewe utaziona? Utaziona? Ehela ya uwazo mpele. Kumbe mama na ndani ana nini? Sio roho ya uaminifu kwenye ndoa. Kuna kupata wewe, kesho nikapata mimi. Kwa hiyo mnachotakiwa muende pamoja. Amina. Uaminifu, uaminifu. Sasa hivi ndoa nyingi zinaharibika kwenye na uharibifu. Uaminifu sio uaminifu wa kuwa mama labda mzinzi. Uaminifu kwenye vitu mlivyo navyo. Tumeshatengana. Uaminifu ni kitu kizuri. Wewe mama unamkuta nguo ana begi sita, mwanaume hata moja ya kutokea. Ukimwambia mama leo twende kanisani, anakukwepa. Longo la adwe na kile nitu kile nifuta nywele zangu. Kumbe hataki kutembea na wewe kwa sababu nguo yake na ya kwako haifanani. Kwenye ndoa mulete uaminifu. Wakati mwingine mama umejaza nguo, chukua fursa, nenda kamshonee na mume wako nguo ya kufanana. Harusi kama hivi naye anatoka. Naona bana amekuja mbunge sijui nani naye siku ile anatoka. Asubuhi jana hiza mgosha t-shirt ya shilingi 2000. Naona bana. Halafu ukimwambia huyu ndio mume wako, usubiri kukukana kabisa kwa wageni. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu, uaminifu. Eti mnasema tunaenda 50 kwa 50. Wanakosea sana si. 50 kwa 50, toeni na mabegi yenu na sisi tutoe mabegi. Tupime tuone kama nani ana 50. Nani ana 50?